Na stori zimekuwa ni nyingi sana mitandaoni kuhusiana na mwanamuziki Harmonize ambaye tunaona mpaka sasa hivi ameendelea kuishi akiwa yupo single, na hii ni baada ya kuachana mpenzi wake Posh Queen baada ya kudeti muda mrefu kiasi fulani hivi, lakini hatimaye tukaona Harmonize akaamua kulivua penzi hilo na kuwa single mpaka sasa hivi. Lakini pia mwanamuziki Harmonize ni mwanamuziki ambaye wakati akiwa single ndo wakati pekee ambao huwa anafanya vitu vizuri, yani kwenye kuandika mashairi yake, kuimba, ndo wakati ambao huwa anafanya vizuri sana kwenye kuandika mashairi na nyimbo zake zinakuwa zimetulia kabisa, ni kinoma noma yani. Na ukiangalia wakati fulani hivi kipindi kile ambacho Harmonize aliwahi kuachana na mpenzi wake Kajala, tunaona aliweza kukaa akiwa single, lakini alichoamua kukifanya aliweza kuandika mashairi. Mashairi hayo mojawapo ya ngoma ambayo aliweza kuiandika ni ngoma ya Single Again. Ngoma hii ni ngoma kali ambayo iliweza kufanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii na iliweza kupokelewa na mashabiki wengi sana kutokana na jinsi ambavyo mwanamuziki huyu jinsi ambavyo alivyoilemba, alivyoijazia vitu vizuri. Yani wakati huo ni ngoma kali ambayo iliweza kufanya vizuri, lakini pia ngoma hiyo iliweza kupokelewa na watu wengi sana katika mitandao ya kijamii. Na mpaka sasa hivi ngoma hiyo bado inazidi kufanya vizuri kutokana na jinsi ambavyo Harmonize aliweza kuiandika. Lakini ngoma hiyo pia iliweza kutrend katika mataifa mbalimbali, ukiangalia Tanzania, Afrika nzima, lakini pia hata huko Ulaya huko kuna baadhi ya watu walikuwa wakiipiga sana ngoma hii kutokana na jinsi ambavyo ubunifu huu mwanamuziki huyu aliweza kutumia katika ngoma hiyo ya Single Again. Na hii ni baada ya kuachana na mpenzi wake Kajala. Alivyoachana akiwa single ndo aliweza kutoa ngoma hiyo. Lakini mpaka sasa hivi tunaona kwamba Harmonize yupo single mpaka sasa hivi bado hayupo katika mahusiano. Hii ni baada ya kuachana na mpenzi wake Posh Queen. Mpaka sasa hivi yupo single. Lakini stories zimekuwa ni nyingi na zimezidi kuzuka sana mitandaoni kwamba Harmonize baada ya kukaa single na kuachana na mpenzi wake Posh Queen mpaka sasa hivi sasa ana date na Kajala ambaye alikuwa ni mpenzi wake wa zamani, ana date naye kisirisiri, na haya maneno yameweza kuzungumzwa sana, stories zikiendelea kuwa ni nyingi sana, lakini Mwijaku pia akihusishwa katika skendo hizo ambazo zinaendelea mpaka sasa hivi kwamba naye amehusika katika kuongea maneno hayo ambayo kwamba Harmonize anatoka na Kajala wanafaa, yani wana mahusiano ya kisirisiri, lakini hawajataka kuweka wazi, kitu ambacho kimezidi kuweka gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Kitu hiki pekee pia kimeweza kumuumiza mwanamuziki Harmonize, ameweza kuumia sana kusikia skendo hizo zikiendelea kuzungumzwa sana mitandaoni. Harmonize alionekana kupanic kabisa na kutokupenda kabisa kusikia skendo hizi hapa. Of course kila mmoja anafahamu kwamba mwanamuziki huyu Harmonize ni mwanamuziki ambaye anapenda sana wanawake ambao wamefungasha Mombasa, Dodoma, ambao wana mashepu makubwa sana. Ukiangalia Posh Queen alikuwa ni mwanamuziki, ni mrembo ambaye ana mshepu mkubwa, lakini pia Kajala naye ndio vile vile naye ana shepu kubwa. Hao ndio wanawake ambao Harmonize anapenda sana kudate na wanawake kama hawa ambao wana mashepu makubwa ambao wameumbika kiukweli kweli, yani wameumbika Mombasa, Dodoma. So hizo ndio skendo ambazo zimeendelea mpaka sasa hivi, lakini Harmonize ameonekana kuchukiza sana skendo hizi ambazo zinaendelea mtandaoni kwamba yeye ana date na Kajala kisirisiri, yani wakati washakwisha kuachana, kitu ambacho kimeweza kumuumiza sana Harmonize, huku akihusishwa pia Mwijaku kwamba naye ameweza kuingia skendo hizi ambazo zinaendelea mpaka sasa hivi. So mpaka sasa hivi mambo sio mazuri kwa upande wa Harmonize, amechukizwa sana kitu hiki ambacho kimeendelea kuongeleka mitandaoni. Lakini sasa unadhani kipi ambacho kitaenda kujiri baada ya skendo hizi? Unadhani kweli Harmonize ataweza kurudiana na Kajala au itakuwa kuwaje, au ataendelea kuishi hivyo hivyo single? Wewe ni yapi maoni yako kuhusiana na hili hapa? Ataweza kurudiana na Kajala kweli au ni skendo tu? Hebu tudondoshe maoni yako hapo, tudondoshe comment yako hapo, nasi tutakachokifanya tutaipitia, lakini pia tutakujibu.